Hii inaenda kututia ari sasa kuhamasisha muungano wetu, lakini na kujenga umoja wa Tanzania kama wamoja, kwa sababu viongozi wetu wale waasisi, sisi tunatoka katika ardhi ya Zanzibar ambapo alitoka Sheikh Mzee Abeid Amani Karume, na leo tupo kwenye ardhi ambayo alitoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inaonyesha ni ufahari, jitihada zao ndio zimetuunganisha mpaka tumefika hapa. Vinginevyo ingetukoseza fursa, ingetaka tupate visa, lakini tumeweza kuingia ndani ya nchi ya Tanzania kwa falsafa nzuri ambazo viongozi wetu wale walikuwa nazo.
Mi labda niwaambie tu vijana wenzangu, Wazanzibari wenzangu, tuhudumishe muungano. Kwa kweli ni muungano mzuri sana na unaleta hamasa kubwa sana, na kikubwa zaidi ni maendeleo. Na kutokea kwa huu muungano tunapata maendeleo makubwa sana, tunashirikiana kwa mambo mengi tu ambayo yanaleta faraja katika jamii zetu.
Lazima tudumishe muungano, na kwa sababu kule wametoka kwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, inabidi na wenyewe waje hapa kwa baba wa taifa. Na kwa baba wa taifa kwanza kabisa, kwa sababu dawati la baba wa taifa liko Musoma mjini.
Mpaka kuna mabalozi waliotoka kwenye kata ya mama, nyumbani kwa mama, lakini kuna viongozi, makatibu mpaka madiwani, na wako 50 kwa ujumla viongozi waliotoka Zanzibar ambao ndio hawa wamekuja. Sasa wao pia wakaona hapana, kama wameweza kutoka mkoa wa Mara Tanzania bara wakaja kwetu Zanzibar, wamefika mpaka Kizimkazi, na sisi tuna haja ya kwenda kwao Tanzania bara.
Sawa sawa, karibu sana.
Kipindi cha Mwalimu Nyerere anasoma ni kipindi cha ukoloni, na wakati unasoma shule ilikuwa inamilikiwa na wazungu.
Eh.
Waliwezaje wakati wanatutawala, wakati fursa nyingi ilikuwa sisi tukawa hatupati kama tunavyotaka? Mfano elimu inatolewa kwa upendeleo. Sasa wao walionaje wakaona Mwalimu Nyerere kama ni Mwafrika, ni Mtanzania ambao tunawatawala, twende tukampe elimu iliyo bora kwa ngazi nyingine.
Asante. Unajua tawala hizi Tanzania.